Hivi baba John, nataka mara ngapi nizungumze mimi unielewe wewe? Eh? Si nimekwambia uende nyumbani utamkuta binti yako. Huko unapita unaenda wapi? Unachokitafuta kwangu muda si mrefu utakipata.
Unanichanganya mlembo nyoka. Unanichanganya. Mimi nitaambia nini watu kwamba nina date na nyoka? Siwezi kuamini, maana mimi na wewe hatujafanya mapenzi. Hatukufanya mapenzi hata kidogo. Unanilazimishaje kwamba umezaa na mimi?
Nyamaza! Hujafanya mapenzi na mimi, unataka ufanyaje? Eh? Nilikuthibitishia kwa tumeshakutana na una mtoto. Naomba uchukue mtoto wako. Nenda nyumbani muda huu ninavyozungumza na wewe.
Okay, sawa. Naomba unipishe njiani basi niondoke.
Baba John, kwani hutaki kunielewa? Eh?
Nataka niende nyumbani.
Unataka mimi nizungumze kwa
Sipiti sehemu yoyote, naomba unipishe niondoke.
Nitakupisha, lakini unataka mimi nizungumze kwa lugha gani unielewe? Eh? Mtoto wangu atalelewa na nani? Mimi si ndiye baba yake.
Nimekubali una mtoto na mimi. Naomba unipishe niondoke niende nyumbani.
Okay, sawa. Naomba utamkuta mtoto kwako.
Asante.
Umeelewa?
Sawa.
Nyoka, mrembo nyoka, niache na maisha yangu. Nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone. Nyoka, mrembo nyoka.
Hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza. Unakimbizwa na nini?
Nakimbizwa na nyoka.
Nyoka? Nyoka? Ya.
Alafu wewe si ndio yule kaka tulikutana kule juzi?
Ya, ndo mimi.
Ah, afadhali.
Mimi nimekufahamu kabla hata hujafika hapa. Nimekuona kuanzia kule huko unakimbia na nikakugundua. Sasa umenishangaza sana, umesema unakimbizwa na nyoka. Ni kweli?
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa kakaangu. Ni nyoka alikuwa ananikimbiza.
Okay, nyoka. Okay, atakuwa ameshakimbia. Hana madhara tena juu yako.
Sijajua kwa kweli. Maana nimetoka huko mbio. Si unaona vitu nimevishikilia. Yaani nimetoka kweli nakimbia balaa.
Okay, sio kesi. Kwa sasa umeshapona. Huyo nyoka hana mamlaka tena juu yako. Samani, juzi hatukumaliza mazungumzo na imani ni nyoka huyo huyo aliyesababisha mazungumzo yetu yasifike mbali. Sasa nadhani nimeshakwambia. Hukunijibu chochote, please. Uliniambia jina lako kwamba unaitwa Agnes. Unaweza ukaniambia kwa sasa tumekutana tena. Pengine Mungu amekusudia tukutane upya.
Ni kweli kabisa kakaangu. Ulichoongea mimi nilikusikia na nilikuelewa kabisa. Ila moyo wangu pia ulifunguka. Ila sasa nisingeweza kujibu chochote kwa wakati ule. Ningekujibu nini na wewe mwenyewe uliona kilichotokea?
Okay. Ina maana umekubali ombi langu la mimi kukupenda wewe?
Ndio nimekubali.
Are you sure?
Serious.
Wow. Come to my chest. Labda nikwambie kitu kimoja. Sitaki kukuficha ili baadaye yaje kuwa matatizo. Kwa kuwa umeshanipokea, mimi nitakuwa mume wako, wewe utakuwa mke wangu.
Sawa.
Mengine tutazungumza kwa baadaye. Kwa sasa nina furaha kubwa. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea nyumbani. Naomba unipatie namba ya simu.
Sawa.
Nitakupigia ili tuonane sehemu. Agnes. Naomba nikusevu jina ambalo hata ukija kuliangalia jina nililokusevu kwenye simu yangu utaishia kutabasamu na kufurahi.
Sawa.
Love of my life. Okay. Nitakupigia simu.
Ah, sawa.
I love you.
I love you too.
Fasheni rafiki yangu, nikumbe mara ngapi? Mimi ni rafiki yako, ukitaka kufanya jambo nishirikishe hata kidogo basi. Sasa unaona ushaenda kuharibu kazi.
Rahasa. Mimi sijaribu kazi. Alafu mimi sikupanga kugombana na bosi. Tambua kwamba pale kazini ni figisu tu nyingi za watu.
Nikwambie kitu rafiki yangu. Figisu sio shida. Yaani kikubwa tu uangalie maslahi unapata. Bosi yule alikuwa ananipa hela nyingi sana.
Oa.
Baba John. Vipi? Makaa.
Fashion.
Naam kaka.
Kama kawaida.
Makaa.
Rafiki yangu, wanasema mficha maradhi mauti umumbua, na mficha uchi siku zote hazai. Usione naongea sana kama nimemeza flash rafiki yangu. Nina matatizo makubwa. Tumezunguka na Chiko lakini imeshindikana. Kaka, mimi sikufiche. Nina changamoto ya dada mmoja. Ni mrembo ndio, lakini ni nyoka. Huwezi amini, miaka kadhaa nyuma kama 8 hivi, kipindi naishi na mwanamke wangu, huyo nyoka ndio alikuja kwenye maisha yangu na akasema ananitaka, ananitaka. Mwisho wa siku alinifanyia mauzauza fulani, kaniambia anataka kuzaa na mimi. Mimi nikawaza kweli nikizaa na nyoka nitaonekana mimi mtu kweli? Nikamkatalia yule nyoka kwamba mimi siwezi kuzaa na nyoka. Akasema sisi jamii ya nyoka tukikung'ata sikio unakuwa umezaa na sisi. Sasa cha ajabu, miaka mingi imepita rafiki yangu, ananitokea ananisumbua, ananiambia kwa sababu tulifanya mapenzi na wewe, sasa hivi nina mtoto wako na nimechoka kuishi na mtoto wako kwa sababu ananisumbua. Nimemleta mwanao muone. Kweli mwanangu wewe ung'atwe tu sikio ukubali kwamba huyu mtoto ni wa kwangu kweli? Na hapa nilipo siwafichi. Nilikuwa nimetoka zangu kwenye mizunguko yangu, nimekutana naye. Nimepiga hatua mbili tatu, nimekutana na bidada fulani ambaye ni mwanamke nayempenda. Ananisumbua. Sasa hivi alafu cha ajabu ameniambia kwamba niende nyumbani moja kwa moja nitamkuta huyo mtoto. Mimi siwezi kwenda nyumbani rafiki yangu. Lakini nimekuja kwenu, mnaweza mkanipa hata ushauri.
Hebu ngoja. Umesema nyoka?
Nyoka mtu, yani ni juu ni sura ya mdada mzuri, chini ni nyoka, nyoka kabisa.
Mungu wangu. Umefanya nini? Ngoja nimsaidie.
Ukimwona ndugu yangu kama una roho nyepesi, hukai. Mimi nakaa tu kwa sababu tayari nishawahi kumuonaga zamani miaka 8 9 huko iliyopita. Umeona ndugu zanguni?
Ngoja, unajua hata mimi pia kuna siku nilikuwa naenda kwenye harakati zangu. Alafu nilikutana na mdada amelala, alivyolala nashangaa ghafla amebadilika nyoka na kukimbia.
Umeona?
Sasa kwa nini na mimi nitokee nyoka?
Atakuwa labda huyu nyoka mwingine anakutaka.
Ah, mama yangu.
Ndugu zangu. Sawa. Lakini Baba Joan, mimi nina mtaalamu wangu.
Oho, yale yale mambo ya wataalamu hayo. Chiko kanipeleka kwa mtaalamu wake polini huko, hajafanya chochote.
Baba Joan, hebu achana na imani potofu. Mimi yule alinisaidia, kama aliweza kunisaidia mimi, kwa hiyo hata kama tukienda ile tatizo lako, mbona litaisha kabisa. Na sidhani kama kutakuwa na muda wa kupoteza sana. Tunaweza tukatoka hapa sasa hivi tukaelekea kule. Yule mganga mimi namwamini sana, yuko vizuri.
Fasheni, nimekufuata nikitaka msaada kwako. Yaani unaniahidi vipi kwamba huyo mtaalamu wako anaweza akatusaidia sisi?
Mimi nakuahidi ya kwamba yule lazima atakamilisha, kwa sababu mimi ashanifanyia kazi zangu kibao tu, lakini yuko vizuri ndugu yangu. Hebu imani woga inamponya mtu.
Okay, sikiliza. Mimi kwa sasa siwezi kurudi nyumbani kwa sababu ameshanitisha kwamba nikienda nyumbani nitamkuta huyo mtoto. Bahati mbaya nimemkubali, nimelala huyo mtoto nyoka akanigonga, mimi tayari dunia sio ya kwangu. Kwa hiyo naomba twende kwa huyo mtaalamu. Basi ikibidi hata mimi niishi kwake. Yaani kwa vyovyote vile afanye, mimi anisaidie. Twende kwa huyo mtaalamu, nakuomba sana Fasheni.
Jamani, na mimi pia naomba ni kwa mtaalamu basi nami niende, kwa sababu hata mimi amenitokea nyoka. Jamani, nijua tume yangu ni nini.
Haina shida, inabidi twende wote.
Sikiliza brother. Nahitaji msaada wako.
Sawa ndugu yangu.
Tuondoke.
Tuondoke, utaupata msaada.
Ni wapi sasa?
Ila sasa nisingeweza kujibu chochote kwa wakati ule. Ningekujibu nini na wewe mwenyewe uliona kilichotokea?
Okay. Ina maana umekubali ombi langu la mimi kukupenda wewe?
Ndio, nimekubali.
Are you sure?
Serious.
Come to my... Halo mpenzi.
Tunaweza tukaongea?
Amna tu, unaweza ukazungumza, kuna sehemu nipo.
Unajua kwa kitu nitaka nikwambie, toka nimekutana na wewe ni mwanaume wa pekee yako sana. Sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe. Sitaki unichezee. Unajua nimetokea kukupenda sana. Tena sana. Kama inawezekana, naomba uwe mume wangu, niwe mke wako.
Siwezi kusema kwamba mimi nipo tofauti na wanaume wengine, lakini nakuahidi kukutunza, kukupenda na kukujali, kwa sababu tayari wewe umeshanikabidhi moyo wako.
Kweli.
Usijali mpenzi.
Alafu hata mama yangu alikuwa anataka kitu kama hicho, niwe na mwanaume nimtambulishe kwake, kama itawezekana tuwe mume na mke.
Wow.
Mamangu anataka mimi niolewe.
Mimi mume, wewe mke.
Alafu usiniite mimi Agnes, mimi sipendi. Niite mke na mimi nitakuita mume. Au unaonaje?
Basi mke wangu, nitakuja, tutaonana. Kwa sasa kuna sehemu nipo, ila nikirudi nitakupigia simu tuonane pahala.
Sawa, usichelewe basi, nitajisikia vibaya bana.
Okay baby, bye.
Haya, ukitoka usisahau kunitafuta basi.
Sawa mpenzi.
Baba Joani, twende basi, mbona unaongea na simu muda wote?
Okay. Okay. Nakuja, twende. Twende. Mr. Fashion.
Ndio Baba Joani.
Mbona kama sikuelewi? Hapa kuna dalili ya kuwa na mganga kweli?
Kaka, mganga yupo na huyu mganga huwa akai hapa, yani mpaka mfike, alafu mkifika tu atajua kwamba tayari kuna wageni wake. Kwa mkiingia tu kwenye kilinge chake.
Nishaona unaleta utani ndugu yangu. Mimi nina matatizo. Angalia njia tulizopita zinatisha. Mpaka kufika hapa sio dalili za mganga mimi hapa.
Kaka, najua njia tulizopita, lakini mimi siwezi kukuleta sehemu ambayo sina uhakika napo. Mimi hapa nimeshafanya napo kazi. Kwa hiyo mimi naamini anakuja. Yule ukifika tu kwenye kilinge chake lazima afike.
Washeni acha masiara basi. Bajohani, karibu tuondoke.
Mimi sina masiara na nyinyi na siwezi nikawaleta sehemu ambapo sipaamini. Kwa hiyo mimi napaamini hapa, nyewe tulieni, mganga anakuja. Mmeona? Mmesikia? Ndio huyo anakuja.
Oya, ataua kila kitu.
Yule mimi namwamini, yuko vizuri.
Aiya! Cha! Wefagia uwanja majabali wanataka kutoa ndege.
Fagia uwanja majabali wanataka kuua ndege.
Wanataka kutoa ndege, oh kutoa. Wanataka kutoa ndege, oh kutoa. Wanataka kutoa ndege, kutoa. Wanataka kutoa. Acha! Acha!
Una matatizo sana wewe. Wewe una matatizo makubwa sana wewe. Baba Joani, wewe lile tatizo sio lako, ila tu lililetea shobo.
Sawa mganga.
Unaweza ukaeleza matatizo yako.
Mganga, shida yangu kubwa ni mlembo nyoka. Yule dada ambaye anajigeuza kuwa nyoka na anaishi kwenye jamii ya nyoka. Alishawahi kutokea kwenye maisha yangu na alinilazimisha tuzae. Mimi nilikataa. Alining'ata meno kwenye sikio. Na baada ya kuning'ata meno kwenye sikio, aliniambia tayari tumefanya mapenzi. Baada ya miaka 9 iliyopita, sasa hivi karudi na kaniambia tayari alizaa na mimi. Kitu ambacho kinanipa wasiwasi kwenye akili yangu, kinanipa mashaka na hofu kubwa. Nakosa amani. Na kwa sasa nina mpenzi. Nahisi ataletewa shida kama sijamkomesha huyu mlembo nyoka. Amenileta rafiki yangu na ameniambia wewe ni mganga kiboko. Naomba unisaidie mganga, nisaidie sana.
Ya, wanataka kutoa ndege.
Ndege.
Matatizo unayo ni makubwa sana, ni makubwa sana. Mlembo nyoka amerudi, amerudi kivingine, amerudi kwa mambo mawili tu kwako. Kakuletea mtoto wako na chingine bado anakuhitaji. Na hata usipoangalia huyo mwanamke uliokuwa naye kwa sasa anaweza akapata matatizo makubwa.
Ndio hicho sasa mganga kilichonisukuma kwamba nije kwa mtaalamu ajaribu hata kumziwia. Si ndio hivyo? Amziwie huyo nyoka, amziwie huyo nyoka asije akamdhuru. Huyu mwanamke wa sasa hivi nampenda sana. Sawa, wa kwanza alipotea, alifariki, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini naomba mganga unisaidie, nisaidie kwa gharama yoyote.
Hilo swala lako hapa limekwisha. Hilo swala lako hapa limekwisha. Mlembo nyoka tutamdhibiti.
Tashukuru sana.
Anataka kutua oh, kutua, anataka kutua oh, kutua.
Ndege, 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 ndege.
Nendeni, kesho tutaianza hiyo kazi.
Tutarudi huko.
Nimesema nendeni, kesho tutaianza hiyo kazi.
We dada, wewe ndio mdada ambaye unajifanya ndio mwanamke mrembo kuliko wanawake wote hapa duniani, si ndio eh? Sasa ni hivi, nimekuja kukupa taarifa hii moja. Achana na Baba Joan. Nisikuone hata siku moja umeambatana tena na Baba Joan. Naomba uachane na Baba Joan kwa sababu hii moja. Baba Joan ni mume wa mtu. Hivyo ukiendelea kumfatafata na kumng'ang'ania, chochote kibaya kinaweza kikakukuta. Sijui umenielewa hapo?
Hehehe. Dada kaa kwa password, sawa? Sijamtongoza yule, kumbuka eh? Kanifuata mwenyewe. Huyo mume wa mtu awe sio mume wa mtu, mimi hainihusu. Dada penzi paja, tia neno usute. Upo? Tena kaa kwa kutulia. Mimi nimemtongoza yule, sikanitongoza. Sasa hivi tunapendana. Sasa kama mume wa mtu, huyo mwanamke wake siku zote alikuwepo wapi? Siku zote alikuwepo wapi? Na kwanza kanambia hana mke. Upo? Na sasa hivi tunakaribia kuoana. Kama ulikuwa hujui ndio nakupa kichwa cha habari ukae ukijua. Upo nyonyo?
Kaa kwa kutulia. Sio unaropoka ropoka tu maneno yanakutoka. Yanakutoka kitu gani? Ulitumwa au umeagizwa? Mwambie alokutuma. Siogopi dudu wala mende. Upo nyonyo? Kwa kaa kwa kutulia.
Nakuonea huruma sana wewe dada. Naweza nikakufanya kitu chochote kile na usinifanye kitu.
Haya, nifanye hicho kitu sasa tukione. Hicho kitu unachotaka ukifanya, fanya.
Ah.
Fanya.
Nyoka, mrembo nyoka, niache na maisha yangu. Nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone. Nyoka, mrembo nyoka, unanitesa moyo wangu. Nyoka, mrembo nyoka, Baba Joani nakosa raha, nakosa raha, nakosa raha.